Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kisiasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. LATRA yafungulia mabasi sita ya kampuni ya Katarama na manne yachunguzwa. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhi LATRA imerejesha huduma ya usafirishaji kwa mabasi sita kati ya 10 ya kampuni ya Katarama yaliyokuwa yamesitishwa safari kwa muda usiojulikana. Septemba 13, 2024, LATRA ilisitisha leseni ya safari ya mabasi 10 ya kampuni kwa madai ya kuchezea mifumo ya mwendo wa mabasi VTB iliyowekwa kwenye mabasi hayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Septemba 20, 2024, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA Salum Pazi amesema usitishwaji wa safari ulifanywa kwa mujibu wa kanuni za leseni za usafirishaji ya 27D na 27(2) kwa magari ya abiria. Hatua hiyo ilifuatia uchunguzi wa awali uliofanyika na kubaini kosa la kuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi kwa njia ya kubadili sehemu ya kifaa na kuweka kingine kinachosababisha utumiaji wa taarifa potofu katika mfumo wa VTS, amesema Pazi. Kwa upande wake, meneja wa operesheni wa kampuni ya Katarama Elimboto Njoka amesema wamepitia kipindi kigumu cha kusitishiwa huduma, lakini wameshukuru kupewa nafasi ya kuzungumza na kupewa maelekezo. Tutazingatia yale ambayo ni upungufu katika masharti yetu ya leseni, hayo tutaenda kuyafanyia kazi na tunaamini tutakuwa watu bora katika huduma ya usafirishaji, amesema Njoka. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.